Nimekusikia. Unakumbuka ile story ya yule jamaa Kenya ambaye alijenga kituo cha polisi?
Na yule alijiongeza.
Kuna mwingine India na miaka 47.
Ah, balozi.
Yule ambaye ametengeneza balozi yake mwenyewe akaipa na jina, yani akajiundia mwenyewe nchi yake inaitwa Westarctica.
Hello my friend, I am the ambassador of Westarctica. This is my car, this is my life. Today I'm collecting if you want to go to other country. I say India is so big.
Yani kaka kwa miaka 13 na huo ubalozi wake wa nchi isiyokuwepo. Miaka 13 kapiga watu hela hatari.
Polisi anampiga saluti.
Yani kwa sababu alitengeneza nani bendera yake,
Hello sir, please. Bendera, magari, madereva, jamaa.
Number plate zile.
Asi jamaa amejiongeza sana.
Au jamaa katisha.
Huyu jamaa, unajua hiyo ni filamu iliyojitosheleza.
Katisha. Kabisa.
13 years.
Imagine.
Anafanya vikao kabisa. You're from where? UN. UN, your guys are nothing. You're nothing. Where is water?
Alafu akatengeneza picha za uongo akiwa na viongozi wa duniani, yani watu wakamwambia eti Westarctica.
Asi huyu jamaa alijiongeza sana. I want to tell you my people. See.
Na alikuwa anatembea kabisa na magari ya kifahari ambayo yana hiyo number plate ya hiyo nchi yake.
Yes. Sasa haya magari alipataje? Ni kwamba alirudisha yale kwenye mtaji.
Bro, kwanza si alikuwa anatoa diplomatic passports, alikuwa anatoa sijui ni nini. Yani aliwajaza watu, aliwajaza watu.
Na zinapita. Alikamatwaje?
Sijui, nadhani watu walimchomea.
Amna, huyu mke wake
Huwezi kujua.
alipata umaarufu. I made mistake, have one girlfriend. Wife get angry.
Ila jamani kuna watu wana uthubutu nyinyi.
I see 13 years.
13 years katafuta villa nzuri, bonge la jumba.
Huu ni uwekezaji.
Bonge la jumba akalikodi kabisa kama ofisi yake ya Westarctica.
Westarctica nonsense.
West Side.
West side for life, baby.